Katika PM Sports News hii leo, beki Victor Costa asema Simba iwe makini na Wydad kwani mchezo huo utakuwa mgumu hapo kesho. Yanga afika katika mji wa Uyo kwa ajili ya mechi dhidi ya Rivers United Jumapili hii. Na kimataifa, Juventus yarejeshewa pointi 15 katika Serie A baada ya kupokonywa Januari mwaka huu kutokana na makosa ya kimahesabu. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi. Karibu katika taarifa zetu za michezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo, na kama kawaida tunaanza na taarifa za hapa nyumbani Tanzania, ambapo mlinzi wa zamani wa klabu ya Simba Victor Costa maarufu kama Nyumba amesema timu hiyo inatakiwa ijiangalie kwa umakini kabisa katika mchezo wake dhidi ya Wydad hapo kesho, kwani mchezo unaweza kuwa mgumu, ingawa anakiamini kikosi cha timu hiyo. Victor Costa ni moja ya wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Simba mwaka 2003 kikiwatoa Zamalek ya Misri na kutinga katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Zaidi na Victor Costa Nyumba akizungumzia mchezo huo wa hapo kesho.
Haiwezi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu, lakini kitu ambacho nachoshukuru mimi, wachezaji wote wako fiti. Kwenye mpira chochote kinawezekana.
Naam, Victor Costa Nyumba huyo, kama unamkumbuka, beki kisiki kabisa katika eneo la safu ya ulinzi ya klabu ya Simba. Wydad wamewasili Tanzania tangu siku ya Jumatano na wamekuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Gymkhana majira ya usiku, ingawa hii leo wamefanya mazoezi ya mwisho majira ya saa 10 za jioni katika dimba la Mkapa, uwanja ambao utatumika kwa mchezo huo wa kesho. Na kumbuka pia jana timu hiyo waliweza kualikwa futari na balozi wa Morocco, Mheshimiwa Zakaria El Khomri na kuweza kumtembelea nyumbani kwake. Basi kila la heri katika mchezo huo Simba. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania hapo kesho. Twende kwingineko, kikosi cha Yanga kimewasili katika mji wa Uyo mchana wa hii leo wakitokea katika mji wa Lagos, ambapo wameunganisha kwenda huko katika mji wa Uyo ambao utafanyika mchezo dhidi ya Rivers United siku ya Jumapili katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali. Kumbuka Yanga watafanya mazoezi pia kesho katika uwanja utakaotumika mchezo huo wa Jumapili. Huu unaitwa uwanja wa Godswill Akpabio ambao ndio uwanja ambao utatumika katika mchezo dhidi ya Rivers United robo finali ya kwanza, na mechi ya marudiano itapigwa Aprili 30 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kila la heri pia wananchi tunawatakia ushindi mwema katika mchezo huo. Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania katika mchezo huo. Twenzetu kimataifa moja kwa moja, klabu ya adhabu ya Juventus ya point 15 kuhusu uhamisho imebatilishwa huku mahakama juu zaidi katika ya michezo nchini Italia ikiamuru kesi hiyo kuangaliwa upya hapo baadaye. Juve waliadhibiwa mwezi Januari baada ya kupatikana na hatia ya uhasibu wa uongo. Klabu hiyo sasa imetoka katika nafasi ya 7 hadi nafasi ya 3 katika msimamo wa Serie A, lakini bado inaweza kuadhibiwa baadaye wakati kesi hiyo mpya itakapokuwa ikisikilizwa tena. Twende kwingineko, katika taarifa za michezo kimataifa. Wakati Victor Osimhen akihusishwa na uhamisho wa pesa nyingi katika mwishoni mwa msimu wa 2023, mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea Didier Drogba amependekeza kwamba kuhamia kwa mchezaji huyo katika klabu ya Paris Saint-Germain itakuwa hatua mbaya sana katika maisha ya chipukizi huyo ya kucheza soka. Akiwa amefunga mara 26 katika mechi 31 za msimu hapa, Osimhen ni mmoja wa washambuliaji wanaotarajiwa kuwa wakali sana barani Ulaya na anaaminika kuwa katika rada za vilabu vikubwa kama vile Manchester United, Chelsea pamoja na Paris Saint-Germain nchini Ufaransa. Drogba amesema kwamba ingawa ana hamu kubwa sana ya kucheza PSG, ni dalili ya kipaji chake kuwa kikubwa, lakini kuhamia katika ligi 1 inaweza kuwa hatua mbaya sana katika maisha ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Nigeria. Pia inaaminika kwamba United ni miongoni mwa timu zilizo katika mstari wa mbele kabisa kumsajili nyota huyo wa kimataifa wa Nigeria, huku akiaminika kwamba kucheza kwake katika ligi ya England endapo atafanikiwa pia ni ndoto ya Victor Osimhen. Unaweza kumtambua kwa kuvaa kwake mask ile anapokuwa anacheza, kama unavyoweza kuona katika picha hapo, ndio Victor Osimhen. Mmoja wa wachezaji ambao walitamba sana katika nchi za Nigeria kama kina JJ Okocha, kina Sunday Oliseh. Sasa hivi ni kizazi kipya hiki cha kina Victor Osimhen na Ize Okechukwu kule nchini Spain, mmoja wa wachezaji ambao wanatamba hivi sasa katika kizazi cha Nigeria. Tuende katika taarifa zingine, upande wa kufukuza upepo. Riadha yapa Mo Farah anatarajiwa pia anatarajia mbio za London Marathon kuwa tukio la kihisia, huku mbio hizo zikiwa za mwisho kwake kabla ya kustaafu kukimbia. Bingwa huyo mara nne wa mashindano ya Olympic ambaye alifikisha miaka 40 mwezi uliopita alithibitisha Januari mwaka huu kwamba anatarajia mwaka 2023 kuwa mwaka wa mwisho kwake katika maisha ya kufukuza upepo. Raia huyo mwenye asili ya Somalia lakini ni Mwingereza amesema London Marathon itakuwa mbio zake za mwisho, ingawa ataendelea kukimbia katika mbio zingine, lakini huu mwaka 2023 utakuwa mwisho pia kwa mchezo wake wa riadha, mbio ndefu zile marathon. Tuende katika taarifa zingine zinazohusu masumbwi ambapo Anthony Joshua, bondia huyo wa Uingereza, amezidisha uvumi kuhusu kwamba pambano lake na Deontay Wilder kwa kukiri kwamba huenda kuna ukweli fulani katika pambano hilo kuweza kufanyika. Joshua amekaribisha pambano ambalo linaweza kuwa kubwa dhidi ya Wilder, huku ripoti zikisema kwamba Tyson Fury pamoja na Alexander Usyk katika pambano lao la mikanda ya pamoja ya ubingwa wa juu kidunia huenda pia likafanyika siku ya Disemba sambamba na pambano hilo la Wilder. Lakini pia Joshua alishinda pambano lake dhidi ya Jermaine Franklin katika uwanja wa O2 Arena London mapema kabisa mwezi huu, huku Wilder akimbwaga Robert Helenius ndani ya raundi moja katika pambano ambalo limepigwa mwezi Oktoba mwaka uliopita. Joshua amesema kwamba ana ratiba za pambano mwezi Julai ama Agosti, lakini kama Wilder anataka pambano mwezi Disemba, hana yana, amelikubali na atacheza naye bondia huyo kutoka Marekani ambaye kumbukumbu zinakumbuka kwamba alichakazwa vibaya sana na Tyson Fury kama miaka mitatu hivi iliyopita. Kwingineko, katika tennis tukihitimisha, mchezaji nambari 1 duniani katika mchezo wa tennis Iga Swiatek aliashiria kurejea vyema katika majeraha kwa ushindi wa seti 1-1 dhidi ya Mchina Zheng Qinwen katika mechi za mashindano ya Porsche Cup. Mchezaji huyo wa Poland Swiatek ni bingwa mtetezi katika mashindano hayo ambayo yanafanyika katika mji wa Stuttgart. Aliweza kushinda kwa seti 6-1 na 6-4. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alikuwa hajacheza tangu mwezi uliopita acheze nusu fainali ya mashindano ya Indian Wells na kujiondoa katika michuano ya Miami Open na Billie Jean King Cup kutokana na jeraha la mbavu. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha katika taarifa zetu za michezo ya kutwa nzima ya hii leo kutoka sehemu mbalimbali za kidunia, lakini ni kuache na video yetu ya hii leo inasema kwamba hapo unajifunza kitu. Hakikisha mpira unavyopigwa ama kitu chochote ndipo umalize, kwamba usiseme imeisha kabla haijaisha. Yamemkuta golikipa.
Direct. Bam.
Ya, unahakikisha mpira umetoka ndio unasema kwamba umetoka, lakini alijua mpira unatoka, kumbe unaenda wavuni pale pale aliposimama. Au kuwa mwamba ni mwamba, lakini mpira haukupita mwamba kwa nje, umepita mwamba kuingia ndani. Ndio hivyo katika masuala ya michezo na mambo mengine ya kiburudani. Endelea pia kufuatilia vipindi vyetu, taarifa za kimichezo ambazo na burudani ambazo tunakuwa tunazipeleka katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la PMTV TZ. Na usikose kuendelea kusubscribe hapa hapa katika PMTV Tanzania uweze kupata breaking news ambapo tunakuwa tukiziweka muda wote, lakini pia na vipindi vingine hapa hapa ndani ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi. Bye bye.